Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji kwenye usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 10, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Mjema Samia uraisi hadi 2035. Huyo ni Mjema asema uraisi Samia ni mpaka 2035, asema ngwe miaka 10 inaanza 2025, wadau waibuka. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Asema ni ngwe ya miaka 10 inaanza 2025, wadau waibuka. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini watalii waendelea kumiminika nchini. Watalii waendelea kumiminika nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Watu 11 mbaroni tuhuma za dawa za kulevya. Watu 11 mbaroni tuhuma za dawa za kulevya. Lakini shule za fungwa Ufaransa kutokana na kunguni. Habari kubwa hii inasema shule za fungwa nchini Ufaransa kutokana na kunguni. Hizo hao ni kunguni, wafanya shule zifungwe nchini Ufaransa. Lakini Watanzania hawajulikani mahali waliko. Hiyo ni habari ukurasa wa 19, Watanzania hawajulikani mahali waliko. Lakini Tanzania na India zakubaliana kuimarisha maeneo kimkakati. Tanzania na India kukubaliana kuimarisha maeneo ya kimkakati. Ni haya yote ni baada ya ziara ya Rais Samia Suluhu ndani ya India, na hii ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Inaandika nyota Yanga sasa kuwania mamilioni. Nyota wa Yanga sasa kuwania mamilioni. NIC yawaongeza ushindani, ya wamwagia milioni 900 Gamoni Ndaye. Hao ni nyota ya Yanga sasa kuwania mamilioni. Lakini Chama ajitabiria kiatu ufungaji bora ligi kuu. Chama ajitabiria kiatu ufungaji bora ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini ukarabati wa Mkapa wafikia asilimia 95. Ukarabati uwanja wa Benjamin William Mkapa sasa wafikia asilimia 95. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema serikali yaagiza TANROADS ibane mkandarasi. Serikali yaagiza TANROADS ibane mkandarasi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini watu wafa kwa vurugu kutoa uchawi. Watatu wafa vurugu za kutoa uchawi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Jokate sitosahau Korogwe. Huyo ni Jokate Mwegelo. Habari inasema Jokate sitaisahau Korogwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini magunia 507 ya bangi yakamatwa Mara. Magunia 507 ya bangi yakamatwa Mara. Hiyo ni habari kwa kina inaendelea ukurasa wa 4. Tanzania na India kushirikiana kimkakati, za saini makubaliano 14. Samia aridhishwa na biashara uwekezaji, ampongeza waziri mkuu Modi kupigania maslahi ya Afrika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini East Africa ipunguze ushuru eneo huru la biashara. East Africa ipunguze ushuru eneo huru la biashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Rioba, serikali haiingilii TBC. Huyo ni Rioba asema serikali haiingilii TBC. Idadi ya watalii yaongezeka asilimia 26. Idadi ya watalii nchini Tanzania yaongezeka asilimia 26. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo na lenyewe linaandika kocha Robertinho awakubali Singida. Kocha Robertinho awakubali Singida. Lakini nyota Yanga kulamba noti NIC. Nyota Yanga kulamba mamilioni NIC. Lakini Mkenya ashinda Chicago Marathon avunja rekodi. Mkenya ashinda Chicago Marathon avunja rekodi. Lakini kocha afurahia kiwango Tanzanite. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Chongolo atoa wasiwasi wakulima kuhusu malipo. Chongolo awatoa wasiwasi wakulima kuhusu malipo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wanawake milioni 20 duniani wakeketwa na wataalam wa afya.
Wanawake milioni 20 duniani wakeketwa na wataalamu wa afya watoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini benki ya NMB yaendelea kutoa elimu ya kifedha kwa wafanyabiashara jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Balozi afafanua kuhusu Tanzania eneo la mapigano. Balozi afafanua kuhusu Tanzania waliopo eneo la mapigano Israeli na Palestine. Lakini fursa mpya za funguka ziara ya Samia India. Fursa mpya za funguka ziara mpya ya Samia India. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inayosema aomba kuondolewa tasafu baada ya kuaga umaskini. Mtu mmoja aomba kuondolewa tasafu baada ya kuaga umaskini. Lakini kuna habari inayosema Royal Tour yaongeza mafuriko ya watalii. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Yanga waingia mkataba na mnono na NIC. Mchezaji bora kulamba Mihela Gamondi akili zote Azam FC. Simba yashtukia janja ya Al Ahly. Simba yashtukia janja ya Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa za mbele linaandika Tanzania India kukuza uhusiano wa kimkakati. Tanzania India kukuza uhusiano wa kimkakati. Lakini kuna habari inayosema ekari 807 za bangi za teketezwa Tarime. Ziara ya Rais Samia India kukuza sekta ya afya na maji. Bilioni 1.3 kujenga soko la Manzese. Bilioni 1.3 kujenga soko la Manzese. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Hospitali ya Tanga yapokea vifaa tiba ya milioni 250. Hospitali ya Tanga yapokea vifaa tiba vya milioni 250. Waishukuru MCD serikali ya Samia. Waishukuru MCD serikali ya Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika bado nyie Simba yaigeukia Al Ahly, yaingia ubia na ATCL. Lakini huku Yanga na yaingia ubia na NIC, zaingia mkataba wa milioni 900. Au ni Yanga na huku ni Simba, huku ni NIC, huku ni ATCL. Lakini bado kwenye burudani, JB Fina watoa tuzo za Hapa Awards. JB na Fina watoa tuzo za Hapa Awards. Lakini kimataifa, Haaland Walker nusura wazichape na Jove. Haaland Walker nusura wazichape na Jove. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inasema kituo cha mwendokasi Kivukoni kupanuliwa. Kituo cha mwendokasi Kivukoni kupanuliwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini meli kubwa za mizigo kujengwa ziwa Tanganyika. Meli kubwa za mizigo kujengwa ziwa Tanganyika. Hiyo ni mikakati ya serikali sasa kuanzisha meli kubwa ndani ya ziwa Tanganyika na kituo yani kiwanda cha kutengeneza meli ndani ya ziwa Tanganyika. Lakini Samia aipaisha nchi huko ni India. Samia aipaisha nchi. Lakini uwekezaji wa trilioni 6.7 Wizara ya Afya. Lakini hiyo kuna habari inayosema bangi za pigwa moto. Bangi za pigwa moto. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Chongolo, changamoto ya maji Nkasi kuwa historia. Huyo ni Chongolo asema changamoto ya maji Nkasi kuwa historia. Bashungwa, mkandarasi asipewe kazi nyingine kama hajafikia 60%. Huyo ni Bashungwa asema mkandarasi asipewe kazi nyingine kama hajafikia 60%. Lakini Sajini ashiriki mkutano wa kimataifa kuhusu wakimbizi. Huyo ni Sajini ashiriki mkutano mkubwa wa kimataifa kuhusu wakimbizi. Lakini bado habari inayotrend kwenye kurasa nyingi za magazeti nchini Tanzania, kurasa za mbele ni ziara ya Rais Samia nchini India. Habari inayosema India Tanzania ni ushirika wa kimkakati. India na Tanzania ni ushirika wa kimkakati. Rais Samia, viongozi wa India waweza kusisitiza ushirikiano, ulinzi, nishati, kujenga uwezo wa usalama wa maji, biashara na uwekezaji. Lakini zatilia saini hati za makubaliano 14 mkataba mmoja ambapo hati 10 zimehusisha taasisi za serikali na mitano ni ya sekta binafsi. Lakini bado masuala mengine yaliyojadiliwa ni usalama wa mitandao, kushirikisha vijana hasa kupitia vyuo vya VETA, kutoa mafunzo kwa wahandisi wa madini, kushirikiana kwenye kilimo cha miradi ya maji. Huyo ni Rais Samia akiwa na Ushirikiano wa India kimkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini DCEA yateketeza hekari 807 viwanda viwili vya bangi Tarime. Au ni DCEA yateketeza hekari 807 viwanda viwili vya bangi Tarime. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Wamachinga linaandika JKT Queen kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika. JKT Queen kumenyana na Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Mtanzania kukipiga timu ya taifa ya Marekani michuano ya Olimpiki. Mtanzania kukipiga timu ya taifa ya Marekani michuano ya Olimpiki. Yanga yaingia mkataba wa milioni 900 na NIC. Yanga yaingia mkataba wa milioni 900 na NIC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye habari kuu zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema Wamarekani wa Faransa wa Afrika kutalii Tanzania. Lakini Tanzania na India zakubaliana kukuza zaidi uhusiano wao. Hati 14 za makubaliano mkataba mmoja vyasainiwa wakati wa ziara ya Rais Samia nchini humo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Hiyo ni ziara ya Rais Samia ni wa kimkakati. Ziara Samia kaingia mkataba na makubaliano na nchi ya India. Lakini ujenzi wa bandari ya Lagosa iliyopo Kigoma wafikia 96%. Ujenzi wa bandari ya Lagosa iliyopo Kigoma wafikia 96%, huku Bashungwa aagiza mkandarasi asiyefika 60% asipewe mradi mwingine. Bashungwa aagiza mkandarasi asiyefika 60% asipewe mradi mwingine. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari laandika Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refa. Ni baada ya kulalamikia magoli, goli la offside na goli walioshinda wao kukataliwa kuonekana ni offside, wakidai sio offside. Refa ameamua kuwaumiza. Au ni Singida Big Stars yatoa neno maamuzi ya refa. ATCL na Simba kuendeleza mahusiano ya kibiashara. Mtanzania kukipiga Olimpiki kupitia taifa la Marekani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi.